Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Na leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Nikujuze tu, siku moja baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kutamka hadharani maneno ya kuomba msamaha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan
Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea na si rahisi jambo kama hilo kutokea.
kufuatia kuenea kwa kipande cha video yake mtandaoni kikosoa mkopo wa serikali, baadhi ya vigogo mbalimbali wameibuka na kutoa yao ya moyoni. Uhondo Online TV imeweza kutembelea akaunti za watu mbalimbali na kukuta maoni yao kama ifuatavyo. Tukianza na mbunge mstaafu wa jimbo la Shinyanga mjini kupitia chama cha CCM Steven Julius Masele, yeye ameandika: hongera Mheshimiwa Spika kwa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuomba radhi wa Tanzania wote. Huu ndio uungwana. Na mbunge wa Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete yeye aliandika: raha ya mja kunena, kwa muungwana ni vitendo, tujenge nchi. Mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Julius Mtatiro yeye aliposti clip ya video ikionyesha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai akiomba radhi na kuandika hivi:
Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.
uungwana ni vitendo, maneno kama samahani, pole, kumradhi, nisamee, I'm sorry yana maana kubwa sana. Maneno hayo humjenga mtu muungwana. Naye mbunge wa jimbo la Nzega vijijini Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla naye pia aliposti clip ya video ikimuonesha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai akiomba msamaha
Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo. Na ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana. Asanteni na karibuni sana. Tuombeane afya irudi vizuri zaidi.
na kuandika maneno mafupi tu, alinukuu uongozi. Hizo ni baadhi ya posti za watu mbalimbali ambao walikuwa wameguswa na kile kitu ambacho Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai alichoweza kukifanya cha kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.